Hii inaitwa Tembea Uone. Tanganyika, sasa ni zamu yako. Ha. Mungu aliyetuleta duniani anajua yeye. Ni maisha ya ajabu sana, ni mambo ya ajabu sana yanayotokea katika nchi hii ya Tanzania. Kweli kama alivyosema Anna Tibaijuka kwamba hili ni zimwi la Dubai. Sasa ndo tumejua kwamba hili ni zimwi. Amani ni muhimu sana, utulivu katika nchi ni muhimu kuliko maendeleo yoyote utakayotuletea. Biblia inasema shina moja la mabaya yote ni mtu kupenda fedha, yuko tayari kuondoa uhai wa watu. Ukitaka nchi yetu iende sawa, basi ni lazima pande zote mbili zikae chini, ziwekane sawa. Hayo ndiyo maelewano yanayotakiwa siku zote. Tanganyika sio wakorofi, liangalieni hilo lijamali mkataba, ndipo mutaweza kujua vimetoka wapi.
Biblia inasema, enyi wazazi musiwachokoze watoto wenu wasije wakatenda mabaya.
Musichokoze, tulieni. Angalieni limetoka wapi. Alisema ana hili zimwi.
Biblia inasema, enyi wazazi musiwachokoze watoto wenu wasije wakatenda mabaya.
Kitu kizuri hakileti ugomvi wowote, huwa kinaleta tija kwa wananchi. Jaribuni kupembua pembua kwamba hichi kitu kimetokana na nini.
Biblia inasema, enyi wazazi musiwachokoze watoto wenu wasije wakatenda mabaya.
Mbona kinaleta ugomvi wakati tulitulia? Hii jamani nini?
Biblia inasema, enyi wazazi musiwachokoze watoto wenu wasije wakatenda mabaya.
Mbona linaleta ugomvi? Oi, kwa nini msiachane nalo? Tulieni, amani ni muhimu kuliko chochote. Suluhisho ilikuwa ni kuita pande zote mbili na kuuliza hoja za pande zote zinataka nini.
Biblia inasema, enyi wazazi musiwachokoze watoto wenu wasije wakatenda mabaya.
Sio hawa wanapiga kelele, hawa wanazunguka huku na kule ili kuleta tafsiri kwa lazima na vunjia heshima taifa bila kujijua.
Biblia inasema, enyi wazazi musiwachokoze watoto wenu wasije wakatenda mabaya.
Tunataka amani na utulivu katika nchi yetu. Hivyo wazazi, msichokoze watoto.